Wakamchukua mtoto wakampeleka kwa mganga.
Aha.
Mtoto ameenda kwa mganga, amekaa miezi 4.
Haponi.
Haponi, hivyo alivyolala ndio hivyo hivyo, akikaa anaegemewa. Picha yule pale ndio.
Ndio huyo hapo. Hapo yuko kwa mganga.
Ndio. Na yule ambaye amemwekea
Subiri, huyo aliyeweka hicho ni nani?
yule ndo aliowekewa kichwani ndo mgonjwa, yule wa nyuma yake ndo mtoto wangu wa pili, yule aliovaa suruali nyeupe kule nyuma ndo mganga.
Huyo ambaye picha haionekani.
Ndio.
Na hicho alichoweka ni nini hicho?
Pembe lile.
Yaani unaweza ukawa mshirikina bila kupenda. Ukaanza kushirikishwa uchawi bila kupenda. Matatizo yanawapeleka watu mbali sana.
Problems bring people very far.
Kwa hiyo nini kimetokea sasa?
Mtume, mtoto aliendelea kukaa pale bila mafanikio.
Aha.
Mimi nikaja hapa nikachukua mafuta. Nilipofika kule ndio nikampelekea pale, kwa sababu niliambiwa nisifike pale.
Kwa mganga ukampelekea kakake. Uliambiwa usifike.
Ndio. Kwa mimi nilienda nikamkuta mamangu mzazi, nikamkuta baba yule mtoto. Mimi nilipofika nikamwambiaje, namkuta mtoto ndo anatibiwa. Nikamwambia leo na mimi nimekuja na tiba yangu.
Ndio.
Tutachuana hapa hapa.
Mbele ya mganga.
Ndio. Akasema nataka niangalie mafuta na tunguri yangu.
Nani wewe mganga?
Mganga. Mtume, mimi nilijiwa na ujasiri nikachukua chupa ya maji nikamwagia mtoto wangu kichwani.
Hapo hapo.
Hapo hapo. Alafu nikachukua tena mafuta nikaenda nikayamimina kwenye mfuko wa yule mganga.
Kwenye mfuko wake. Mfuko wenye dawa.
Ndio.
Wenye madawa.
Ndio.
Aha.
Tumelala asubuhi na mtoto wangu nimempaka mafuta usiku kwenye nyayo, nikamwambia leo utanyanyuka. Wewe mwenyewe utatembea, si utembei wewe? Wewe utatembea.
Aha.
Mtoto asubuhi mtume alianza kutembea, alafu asubuhi ndio picha nimewapa ile pale, yule pale ndio.
Asubuhi. Ndio huyo. Hapo ni nyumbani kwa mganga.
Ndio.
Pigia Yesu makofi mazuri. Moto utawaka mpaka kwenye nyumba za waganga.
Fire will burn even to the houses of witches.
Arise.
It shine.
Baada ya hapo wakati nimeamka asubuhi mtoto ndo anaanza kutembea, naangalia chini ya mvungu kwenye kitanda alichokuwa kalazwa mtoto kuna ungo.
Aha.
Ule ungo una dude limekaa kama mbuzi lakini ana viganja vya binadamu.
Aha.
Zile ni nyama alizitapika mtoto baada ya kumpa mafuta.
Alitapika nyama.
Alitapika zile nyama nyeusi tatu.
Nyama kabisa.
Alafu lile dude yule pale yule mnyama ndo alikuwepo chini ya mvungu wa kitanda.
Anakolala mtoto wako.
Amefanana na mtoto wangu.
Ni nani aliweka?
Nilipomuuliza mganga sasa nikaamua nichechamae, wakaenda wakamleta mwenyekiti wa kitongoji.
Wakamleta mwenyekiti.
Nikamwambia huyu ni mtoto wangu, mimi siogopi mwenyekiti wala mgambo leo. Mtoto wangu ndio hataki kukiri upako.
Lakini bado bibi yake hataki kukiri upako.
Kwa hiyo mtume, mimi mtoto wangu siku ile nikapanda naye gari kutoka kwa mganga nikaenda naye Tanga. Nilipofika Tanga nilikuwa nina kiwanja, nilijenga nyumba ambayo kiwanja alinipa mamangu mzazi.
Ndio.
Akanambia kuanzia leo ng'oa nyumba uniachie kiwanja changu.
Aha.
Nikamwambiaje? Kule Kawe nilifundishwa hivi, hakuna njia ya reverse.
Hakuna reverse.
Hakuna.
Aha.
Kwa hiyo mtume, mimi niliondoka nikaenda nikapanga chumba hiki kimoja na watoto wangu watatu.
Chumba kimoja.
Lakini Mungu alinifungulia. Sasa hivi nimejenga nyumba tatu double double tayari.
Tayari. Aya ya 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 ya. Sema no reverse, no reverse, no reverse.
No reverse.
Hiyo rudia, hiyo nyumba ni umejenga.
Ile pale ndo najenga, ile pale ndo noka mwenyewe.
Unakaa umejenga hiyo.
Ndio, ile pale ya wapangaji.
Eh? Pokea na wewe.
Receive you too.
Aha.
Namshukuru Mungu mtume, mtoto wangu amepona, yuko mzima yule pale.
Ndio huyu.
Ndio.
Wow.
Aha.
Amepona. Leo nimekuja kumshukuru Mungu na kutoa shuhuda, na pia nimenunua gari.
Umenunua gari.
Ndio, kesho naifuata bandarini.
Umeifuata bandarini.
Ya.
Njoo hapa. Umefurahi.
Sana.
Nani amekutendea?
Yesu.
Watoto wamefurahi nao.
Sana.
Huyo mtoto ulisema alipata kazi.
Ndio
Baada ya kuumwa kazi imekuwaje sasa?
baada ya kupona kwenda kule wakasema kwa sababu alivyoajiriwa alifanya kazi siku 13, kwa hiyo
Unatakaje?
nataka arudi kazini.
Haya, weka mkono hivi. Mtoto wako anarudi kazini kwa haraka sana kuanzia sasa, na itakuwa njema kuliko alivyokuwa ameanza. Utukufu kwa Mungu aliyekutendea wewe na familia yako. Giza limeondolewa. Sasa huyu jamaa, huyu mume wako uliyezaa naye, mwanaume sio mume wako, si ndio?
Alikuwa mume wangu bali aliniacha.
Sasa amesemaje baada ya mtoto kupona?
Amesema mimi mchawi, alivyoniambia.
Wewe ni mchawi.
Mimi mchawi, kumponya mtoto mimi mchawi.
Kumponya mtoto ndio uchawi.
Kwa hiyo nikamwambia kama mlikuwa mnashirikiana nitawamaliza.
Ndio. Hebu sema upako, upako, upako. Na Mungu ya juu yako.
Niliwaambia kwa Mwamposa kushindikani kitu.
Ndio. Waambie hivyo hivyo. Kwa mtumishi wa Mungu hakuna kitu kinashindikana. Why? Mtumishi wa Mungu ndiye anayemwakilisha Mungu hapa.
The servant of God is the one who will represent God here.
Akisema ni Mungu amesema.
If he says, God will have spoken.
Akitamka jambo litatokea.
If he speaks something, it will come to pass.
Nenda na amani ukafanya mambo makubwa kuliko haya na kuongeza mafanikio mara 7 zaidi. Amen.